Uhalisia, yes, hii ni Yanga ya tofauti na ya msimu uliopita kwa sababu ukiangalia kuna mabadiliko ya technical bench, kuna mabadiliko ya wachezaji. So obviously kuna haiwezi ikafanana na ile ya msimu uliopita. So hichi ambacho kimekuwa kikitokea nadhani ni ubora ambao tumeweza kuwa nao kwenye technical bench kwa maana ya kuanzia kwa kocha mkuu pamoja na wasaidizi wake kwenye kila idara, lakini pia quality nzuri ya wachezaji ambayo imeweza kusajiliwa na klabu yetu chini ya uongozi wa rais wetu Engineer Hersi Ally Said. So kile kinachoonekana pale ni kutokana na viongozi wetu kutuliza akili na kuweza kufanya machaguzi ya watu sahihi wenye ubora wa juu ambao wanahitajika kwenye timu, na mwisho wa siku ndio kinachotokea sasa hivi. Kuhusiana na hivi kuendelea, sisi ndio kitu ambacho tunategemea kwamba kitaendelea, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki tuweze kutrain vizuri, kuwa na sessions nzuri ambazo zitatufanya tuendelee kuwa bora na mwisho wa siku kuweza kuretain vikombe vyote ambavyo tumevichukua msimu uliopita. Kitu ambacho tunaweza tukawaahidi mashabiki ni kwamba ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri kwenye ligi, kwenye FA, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa. So wao waendelee kutusupport, waendelee kutupa nguvu kwa kama mchezaji wa 12, na sisi tunahakikisha tunafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi na kwenda kufanya kile ambacho tunakifanya kwenye uwanja wa mazoezi katika michezo ambayo tunaicheza. So wategemee kuona vitu ambavyo vitakuwa bora zaidi. Sitaki kugarantii kuhusiana na matokeo kwa maana ya 5G na nini, lakini tunachoweza kuwaambia mashabiki ni kwamba sisi kama technical bench tuko tayari kwa kuweza kuandaa wachezaji na kuwapa burudani na kuwapa matokeo. So haya ambayo wameona sasa hivi, timu haijakaa vizuri. Tunategemea ikiendelea kukaa vizuri zaidi kwa maana ya kuendelea kuelewana, kama ambavyo unajua ni mchezo wa pili wa ligi, bado tuna michezo 28 inayokuja. Tunaamini kitakuwa ni kitu kizuri. So haya ambayo anayaona sasa hivi zinaweza zikawa ni rasharasha tu, mvua inaweza ikaja kunyesha baadaye. Yeah, kinachoendelea Victor kwa sasa hivi ni mazoezi mara baada ya mechi ya juzi dhidi ya JKT Tanzania, ushindi wa magoli 5-0. Tulipata mapumziko ya siku ya Jumatano. Wachezaji walipumzika kwa ajili ya kuweza kutoa uchovu kidogo. Leo tumeendelea na mazoezi hapa. Kama ambavyo itakuwa kesho, tutakuwa na mazoezi kidogo ya gym asubuhi. Baada ya hapo Jumamosi na Jumapili timu itakuwa off tena kwa ajili ya mapumziko ya siku mbili kabla ya kurejea sasa wiki ijayo kwa maana ya siku ya Jumatatu kwa ajili sasa ya kuelekea kwenye mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika dhidi ya El Merreikh. Na tutakapoanza wiki ijayo kwa maana ya Jumatatu kutakuwa ni non-stop mpaka ambapo tutaelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ambavyo imekaa mpaka sasa hivi, na tuna imani kwa kile ambacho kinafanyika kwa maandalizi ambayo tunafanya chini ya kocha Miguel Gamondi. Tutakuwa kwenye wakati mzuri sana wa kuweza kufanya vizuri kwenye mechi zetu mbili muhimu zinazofuata za klabu bingwa barani Afrika, ambazo naamini tunaenda kuandika historia nyingine ya kwenda kwenye hatua ya makundi. So kwa sasa hivi hali iko hivyo kwenye kikosi, na tunategemea kwa wakati huu ambao kutakuwa ni wa mapumziko ya FIFA week, ama wachezaji wote ambao wameweza kupata nafasi kwenye timu zetu za taifa, kwanza kuwapongeza. Tuna wachezaji 7 kwenye timu ya Tanzania, Uganda Khalid Aucho, lakini pia Aziz Ki kwa upande wa Burkina Faso na Djigui Diarra upande wa timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo jumla tuna wachezaji 10 ambao wameenda kwenye national team. Kikubwa ni kuwaombea wafanye vizuri, lakini warudi wakiwa katika hali nzuri za kuweza kuiwakilisha klabu yao, kwa sababu unajua kwenye FIFA wiki anaweza akajitokeza majeraha na nini, atuombee atokee hivyo. Waombea wawe na michezo ambayo ni mizuri na salama, na mwisho wa siku warejee baada ya hapo kwa ajili ya kwenda kutimiza lengo ambalo tumejiwekea kwenye michuano ya kimataifa. Hapana. Yes, kunaweza kuwa na some sort of recovery, lakini nadhani kama uliangalia mwanzoni pia kulikuwa kuna mazoezi ya mpira, lakini yote kwa yote ni program ambazo anazifanya kocha wa viungo Taibi Lagrun kwa ajili ya kuangalia jinsi gani sasa anaweza kuandaa wachezaji wake, kuwatengenezea strength na utimamu wa mwili, kwa sababu mpaka tuje tucheze mchezo mwingine nadhani kutakuwa na muda, lakini naamini pia hata kabla ya kucheza mchezo dhidi ya El Merreikh, Kwa kuwa tutakuwa na mchezo wote, tunaweza tukapata mechi moja ya kirafiki. Kwa hiyo tukiwa tuna muda mrefu kidogo, lazima uanze pia kutengeneza physique na strength ya wachezaji. That's why unaona mazoezi ya kuchezea mpira hayakuwa mengi sana. Kesho tutakuwa gym, baada ya gym wiki ijayo tutaanza mazoezi, tutakuwa na session moja au mbili za beach kabla ya kurejea sasa uwanjani kwenye mbinu zaidi na kuchezea mpira zaidi. Kwa hiyo unachokiona hapa ni kutokana na urefu wa muda mpaka ambapo utacheza mchezo mwingine. Kwa hiyo inabidi kutengeneza pia miili, kuiweka miili vizuri uweze kupata nguvu kabla sasa ya kuanza mazoezi ya mbinu ambayo yataenda kumaliza kazi ambayo tunataka kuikamilisha. Kikubwa ni kama ambavyo unazungumza ni level kubwa ya professionalism kutoka kwa technical bench ambayo uongozi wetu umeweza kukaa chini na kutulia na kuweza kuwaleta kwa ajili ya kuwapa furaha wananchi. Ukimzungumzia kocha mwenyewe Gamondi, kama ambavyo ulikuwa unazungumza uzoefu wake ambao ameweza kuwa nao kwenye soka la Afrika, unajielezea wenyewe, hauhitaji hata kuweza kuongea sana. Msaidizi wake Musa Ndo ni legend wa Wydad Casablanca pale Morocco. Unapoitwa legend kwenye nchi ya ugenini, hii inakupa picha nini ambacho aliweza kukifanya. Sio hicho tu, lakini pia hata kwenye coaching career yake ni moja ya makocha ambao wameshafundisha Wydad. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa sana wa soka la Afrika kwa kulicheza, lakini pia kwa kuweza kulifundisha. Ukija kwa kocha wa viungo, I mean fitness coach Taibi Lagrun, nadhani CV yake inajielezea kwa kiasi kubwa sana kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kumwangalia. Tayari ni mshindi wa Confederation Cup akiwa na RS Berkane ya pale Morocco. Kwa upande wa kocha makipa Lameskini, nadhani watu wote nao pia wameshapata kutembelea na kuona CV yake. Tayari ni championi wa ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Wydad Casablanca. Kwa hiyo ukikusanya watu wote hao, ukiwaweka pamoja, tayari una Champions League, tayari una Confederation, tayari una experience kwa kucheza, kwa kufundisha. Kwa hiyo collectively tunapata kitu ambacho wananchi sasa hivi wanakienjoy. Kwa hiyo to be honest, viongozi waliweza kutuliza akili na kuhakikisha kwamba wanapata watu ambao ni sahihi na tumeweza kuona kile ambacho walikifanyia kazi na wananchi sasa hivi wanafurahi, na tuna imani kabisa kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kinaweza kikawa kinaashiria mengi makubwa zaidi. Sasa hivi tunapata ushindi mzuri Meskini tunapata ushindi mkubwa mzuri, lakini timu bado haijakaa vizuri. What if sasa ikikaa vizuri, watu wakiwa wanazoeana vizuri, kila kitu kikaa sawa,
Kumbe hivi bado haijakaa vizuri. Mna sifa nyinyi.
ikaa vizuri, tunategemea mambo makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki wetu waendelee kutuunga mkono, kutupa support kila ambako tunakuwa, na sisi huku nyuma ya pazia kazi zinaendelea kama ambavyo mnaona, na mwisho wa siku mimi naamini msimu utakapomalizika tutakuwa tuna furaha zaidi ya ambayo labda tulikuwa nayo hata kwa msimu uliopita.